Taarifa nyingine zinaarifu kwamba Mahakama Kuu ya Uganda imetoa agizo kwa serikali ya Uganda kuwasilisha wanaharakati wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo chini ya siku 7 baada ya kutoweka jijini Kampala wiki 2 zilizopita. Haya yanajiri huku kinara wa PLP Bi Martha Karua akishinikiza serikali kuhakikisha Wakenya hao wawili wameachiliwa huru, huku akikashifu wizara ya mashauri ya kigeni kwa kufeli katika majukumu yake ya kutetea Wakenya.
How is one William Ruto, the head of the Jumuiya, yet he allows his citizens to be mistreated by other heads of state? It means he is colluding. He is selling us short. And I want to tell the three heads of state of Kenya, Uganda, Tanzania, the Jumuiya was not about you protecting yourselves from criticism by your citizens.
This Thursday, 16th October, citizens, human rights defenders will take to the street across the country to demand the immediate and unconditional release of Bob Njagi and Nicholas Oyoo.